Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV na leo hii bwana, tunayo nafasi ya kipekee kuzungumza na Chifu Nzobane, atueleze nini haswa kinaendelea kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Yanga. Tunafahamu lilishatoka tamko na makubaliano tayari yalishasainiwa kwamba uwanja unaanza kujengwa mara baada ya kusainishana. Sasa kumekuwa kuna updates tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, kila mmoja akipita kwa wakati wake eneo la makao makuu ya Young Africans, eneo ambalo ndio uwanja utajengwa. Kila anayetoa updates anatuonyesha kwamba hamna linaloendelea. Sasa wakati huu tunaenda kufahamu ujenzi upo na upo kwa wakati gani? Tunafahamu kwamba tayari washakubaliana na uwanja unajengwa, lakini sasa nini ambacho kinasubiriwa kuona mpaka hivi sasa kimya? Chief, tuko vizuri?
Yes. Vipi ndugu yangu?
Bana, makubaliano yanawafunga wananchi. Viongozi wamejaribu kufanya yaliyo ndani ya uwezo wao, na mashabiki nao wanafanya yaliyo ndani ya uwezo wao, na eneo la wazi wanalolitumia kwa ajili ya ujenzi limeendelea kuwa wazi na shughuli zingine zikiendelea. Sasa maswali yamekuwa mengi kwamba ujenzi upo na utaanza lini? Maswali ni mengi, lakini kwa ufafanuzi ambao unaweza kuutoa ni upi hasa kuhusiana na hili?
Nafikiri tushakaa tukazungumza hapa hilo jambo na umekuwa ni wasiwasi kwa sababu ya miaka mingi pamekuwa pana ahadi nyingi za viwanja, viwanja, viwanja zimekuwa hazikamiliki. Kwa hiyo watu wakiwa wanahoji au kuwa na mashaka, uwezi ukawashangaa. Sasa na watakushangaa wewe unayeshangaa, kwa sababu pamekuwa pana hizo tabia kwa timu zetu hizi kuona tujenga uwanja, tujenga uwanja. Kuna kipindi mpaka watu wanaanza mpaka vifusi inapotea, mara tujenga sehemu fulani, inaonekana tokea uwanja wa Simba na wakaanza michango. Kwa hiyo kwenye Simba na Yanga hizi stori za viwanja zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikifika hatua watu ukiwaambia wanajenga uwanja hawawezi kuamini mpaka pale ambapo wataona sasa yale ambayo yanaonekana kwa macho kwamba okay pajengwa, ndio wanaanza kuanza kuamini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini ni vyema pia kuendelea kuwapatia update kwa sisi ambao tunakuwa tunapata vyanzo mbalimbali vya ujenzi wa uwanja. Kwanza niwaambie tu kwamba si kwa sababu ni uwanja wa Yanga, taratibu zote za kiujenzi nishazungumza hili jambo, zipo za aina mbili. Kuna taratibu kwa ajili ya compliance, kuweza kukidhi matakwa ya ujenzi, hasa miradi mikubwa. Sio tu kukaa kule kwenu kule unaona vikindu kule, una shamba lako unaamua kujenga nyumba yako ya udongo, unaamua. Hata kwenye viwanja ambavyo viko kwenye halmashauri za miji bado kuna vibali vya ujenzi. Utabidi submit michoro upeleke ndio uweze kuruhusiwa. Na hasa kwenye level ya taasisi, maana kuna vitu vingi kuweza kupata kibali cha ujenzi kina concern vitu, kina contain vitu vingi sana ambavyo vinakavyo viko ndani yake. Na kuna taratibu nyingi za kisheria hapo zipite. Lakini pia ambacho tunatakiwa kukumbuka ni kwamba walishazungumza Yanga kwamba uwanja unaojengwa ni JV, tunasema ni joint venture kati ya klabu na mwekezaji ambao ni GSM, ambao watakwenda kuunda kampuni. Hiyo kampuni itakuwa na umiliki wa asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo leo hii ukisema Yanga wanaanza kujenga uwanja, sawa, au uwanja unaanza kujengwa, uwanja huu unakwenda kusimamiwa na nani? Kwa hiyo huwezi ukaanza kujenga kabla mchakato wa kampuni haujakamilika. Na hiyo kampuni sio jambo la siku moja kwamba utakaa tu leo hii basi kesho asubuhi kampuni, hapana, maana ina taratibu zake. Kwa hiyo wapo katika mchakato wa kukamilisha upatikanaji wa kampuni, kampuni ambayo itakuwa inamiliki uwanja, kampuni ambayo itakuwa sio Yanga pase na sio GSM pase, itakuwa ni Yanga GSM. Sasa hiyo kampuni ndio itakuwa ina wajibu wa kuweza kwenda kusaini mikataba ya ujenzi, sio ile ya klabu. Ule mkataba ulikuwa ni wa Yanga Na GSM kuingia kwenye hatua ya ujenzi ambayo ukapelekea kuja kuanzisha kampuni nyingine. Hiyo kampuni ambayo inakwenda kuanzishwa ndio inakwenda kuingia makubaliano ya kiujenzi na mkandarasi ambaye anakwenda kufanya hiyo kazi. Leo hii ukisema uwanja uanze kujengwa, nani anakwenda kusimamia huo uwanja katika siku hii ya leo? Unaelewa sio?
Sahihi.
Kwa hiyo huo ni mchakato ambao umekuwa ukiendelea, ambao kwa taarifa nilizo nazo naamini soon kutoka sasa unakwenda kukamilika na uwanja kuanza kwenda kujengwa, na kuonyesha ile tayari mpaka kampuni ilishapatikana na mpaka baadhi ya wataalamu wako nchini kwa ajili ya ujenzi, na kubwa zaidi mpaka fedha ya ujenzi ipo tayari, inasubiria tu mchakato fanye nini uweze kuanza. Ni fedha nyingi ya ujenzi kwa ni uwanja wa hadhi ya hali ya juu. Kwa hiyo ni mchakato ambao uko mwishoni kwa kukamilisha baadhi ya taratibu za msingi za makubaliano, ili mwisho wa siku kila mmoja aweze kutimiza kile ambacho anakiamini.
Sahihi kabisa. Na kwa upande huo huo wa uwanja, kama ambavyo umezungumza kwamba hivi karibuni basi tunaenda kushuhudia huo uwanja ukitoka kwenye laptop na kwenda kusimama eneo la Jangwani. Kwa nini critics zimekuwa nyingi? Kwa nini mambo yamekuwa mengi sana mitandaoni? Unafikiri pengine unafikiri kwa nini pengine maneno yamekuwa mengi zaidi mitandaoni, kila mmoja akinyooshea vidole swala la uwanja, uwanja, uwanja?
Nafikiri issue vidole, kama nilivyokuambia, vidole vinakuja kwa sababu yani hizi ahadi zilikuwa ziko miaka mingi. Sizungumzi kwa GSM na klabu ya Yanga, kwa maana sisi engineers na timu yake, toka miaka ya nyuma huko.
Tukizungumzia wakati wake, kuna ahadi ambayo aliwahi kutoa
Alitoa pia kwamba nikiingia within siku 100.
yeah, tofauti na uwanja.
Alitoa ahadi ya uwanja itolewa.
Kuna ahadi ambayo aliwahi kutoa haikutimia.
Ni ya uwanja ilitolewa.
Tukitoa hii sasa ya uwanja, kuna ahadi nyingine ambayo kutoa haikutimia, pengine inawatia mashaka.
Sasa ukizungumzia ahadi nyingine haiwezi kureflect na huku. Yaani kama mtu pengine alienda kununua jezi sana leo uwanja ni tofauti. Na miadi ambayo nakumbuka ilikuwa ni ahadi ya uwanja na ilikuwa ni ahadi ya ubingwa msimu wa kwanza ambao alishindwa kuipata, kwamba nikosa ubingwa nadhani nini. Kwa hiyo alikosa ubingwa. Baada ya pale kaja ahadi ya nini ya uwanja ambayo bado haijakamilika, lakini pia kuna ahadi ya transformation ambayo mchakato ulikuwa umeanza bado haujakamilika. Lakini kwa maana ya uwanja, hii ni ahadi ambayo ilitolewa mwanzoni lakini haikufanikiwa kufikia hatua, ikaja kuibuka ishu ya eneo la kiwanja kwamba eneo lile lilikuwa litakalo liweze kuongezwa ili iweze kukidhi mahitaji na matakwa ya ujenzi wa uwanja. Lakini pia ikaja ishu ya kuweza kumeji miradi pale palikuwa pana mradi mwingine unaendelea, kwa maana mradi wa World Bank hasa ambao unagusa kwenye mto Msimbazi, kuweza kufanya pale kufanya beautification na kuweza kubadilisha sehemu kwa sehemu ya utalii. Kwa hiyo yakaenda mpaka baadaye ambako serikali ikaja ikapitisha na kuweza kuwapa art ambayo ilikuwa imepewa kwenye siku yao ya mwananchi na waziri mwenye dhamana kipindi kile akapatia. Kwa hiyo from there ndio ikawa imekuwa ni green light kwenda kwenye hiki ambacho kinakwenda kufanyika. Kwa hiyo watu wana shauku na kiu kwa sababu ni kitu ambacho kwanza ni kitu cha gharama sana ambacho kuweza kukifanya. Sio kwa sababu nazungumzia kuanzia bilioni 80, 60, 70 mpaka bilioni 100. Sio pesa ambayo unaweza ukaipata tu, haiwezekani. Kwa hiyo ile shauku ya watu iko hapo kuweza kuona kwamba sasa kweli kinakwenda kutimia, na hawajawahi kushuhudia. Imekuwa ni vitu ambavyo vimeonekana katika maeneo mengine. Nataka kuzungumza kwamba itakuwa ni miongoni mwa timu chache sana ambazo zinamiliki uwanja, sio tu Afrika na duniani kwa ujumla. Viwanja vingi vinamilikiwa na taasisi na mamlaka za miji kwa sehemu kubwa, lakini hapa itakuwa ni kitu tofauti. Hapo ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitakuwa viko mjini kabisa, si tena pale mjini, maana tunaambia mjini Posta, lakini mjini kwa watu wengi ni Kariakoo.
Sahihi.
Ndio sababu ambao watu wengi wamekuwa wakienda pale, ndio sehemu ya biashara kwa Kwa tunajua pale watu wengi watakwenda kuangalia, na sio mpaka tuende uwanjani. Maana unaweza ukasema wewe pengine timu nyingine hautakwenda uwanjani, pale patakuwa pana maduka, patakuwa pana hoteli, patakuwa pana huduma nyingi ambazo zitakutaka uweze kufika na kuweza kuwa ni sehemu ya familia. Lakini pia ni sehemu ambayo ni rahisi kuweza kufikika. Kwa hiyo naamini kwamba yale matamanio ya watu yanakuja kutokana na ukubwa wa jambo lenyewe jinsi lilivyo kaa, lakini niwahakikishie mimi kwa vyanzo vyangu uwanja saizi ni watu kwenda kuonekana kwa macho, lakini utaratibu ulishakamilika na mambo yako jikoni, na muda wote kutoka sasa kampuni inaweza kukamilika, ambayo itakwenda kusaini contract na mkandarasi na kazi itakwenda kuanza, na within mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, Yanga watakwenda kwenye jumba lao la dhahabu wakaenda kushuhudia mechi zao za ligi na za kimataifa.
Tumalize na hili kwa ufafanuzi mfupi sana, kwa sababu hili halihusiani, haliwahusu zaidi wananchi. Nazungumzia mradi ambao uko eneo hilo hilo. Kuna ambao wanajiuliza maswali kwamba mradi utaanza au utaenda sambamba na uwanja ama uwanja utaanza, yaani hapo itakuwaje kuwaje? Kwa uchache sana.
Nafikiri hizi ni project mbili tofauti lakini ambazo zinaweza kuintervene, yaani zinashabihiana. Kwa sababu uwanja pia ni sehemu ya kivutio. Sawa, eh? Ni sehemu ya upendezeshaji wa mji. Kivutio, tourism, lakini pia ni sehemu ya beautification.
Kwa sababu inaonekana kwamba uwanja utakuwa juu ya mradi au utakuwa
Yaani ni project mbili ambazo zote zina lengo moja, kuweza kufanya kubeautify yale mazingira, lakini pia kuweza kutengeneza mazingira ya kiutalii hasa kwenye bonde la mto Msimbazi na kuendelea. Kwa hiyo nafikiri yeyote atakayeanza, kwa sababu tayari kuna michoro ambayo imeshachorwa ambayo ni michoro ya mradi, lakini pia na michoro ya klabu, maana uwanja ambao utakuwa unaingia pati. Kwa hiyo yeyote atakayeanza, hamna ambaye anaweza kwenda akaathiri uwepo wa project nyingine, kwa sababu zinakwenda kumerge na malengo ni yale ambayo yanayofanana. Kwa hiyo yote atakaye, lakini nafikiria uwanja wa Yanga uko near by soon, yani within 2 weeks to come, kama mambo yatakwenda vizuri, watu wataenda kushuhudia vitu vikaenda kufanyika pale.
Sawa sawa, basi mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umetupatia fafanuzi hizi kuhusiana na uwanja, kwa maana maswali yalishaanza kuwa mengi na kila mmoja akija sasa Hili tumelifunga pia.
Nimelifunga ile kwa hiyo. Kwa hiyo ambia masuala ya uwanja nimelifunga rasmi. Na hii ndio statement ambayo nimeitoa ya mwisho katika ile ambaye atakayeendelea atakuwa hajapata baraka zangu.
Sahihi. Kwa yeyote ambaye ataendelea nalo hili basi lolote limfike, lakini
Hajapata baraka zangu.
chifu yeye ashamaliza kwamba uwanja uko karibuni kuanza kuonekana kwa macho kuliko vile nadharia ambazo zinaendelea. Uwanja ukisema bwana uwanja huu upo kwenye laptop zaidi, ni kama lile basi ambalo limekaa kwenye meli msimu mzima, sema bwana.
Hawajui procedure ya watu mpaka nipata pancha.
Sawa, mimi naitwa Diego Mashuhuri, nilikuwa na Chifu Nzobani kama Zomfela. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa crew nzima ya utayarishaji. Shukran.